Za nywele. Hata hivyo, so beautiful. Hizi nywele hizi zinanipaga wazimu sana unajua. Serious, I'm talking the truth. Serious bwana. Okay. Alafu nafikiri kuna mwanaume ambaye ana akili timamu awe karibu na wewe alafu asikupende kikweli kweli.
Siamini.
Okay, nitakuaminisha. Wewe upo na mimi sasa hivi. Let me show you true love. Okay. Na unajua nitapenda unaniita nani? I would like you to call me daddy. Okay, sema daddy. Na unajua nitapenda unaniita nani? I would like you to call me daddy. Sema daddy.
Suzi. Daddy. Nashangaa umekazana daddy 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 daddy. Humwoni?
Kwa nini dadi?
Sasa unaniuliza tena mimi. Sitakuwa nikuulize wewe. Uko sawa lakini?
Sawa.
Naona umelala muda mrefu sana.
Ndio unaingia sasa hivi?
Nimeingia sio muda mrefu sasa hivi tu hapo. Alafu nimeingia hapa nimekuta unaweseka yani. Daddy daddy daddy. Ki vipi daddy yani?
Mimi?
Sinaongea na wewe mwenyewe.
Kwa nini dadi?
Wewe ndio utakuwa nikuulize hivi, sio mimi niulize hivi.
Mimi sijui bwana kinachoendelea.
Sawa, it's okay. Suzi. Unaweza kahisi kama nakusumbua lakini sikusumbui, ni hisia zangu ambazo zinanisumbua mimi kwako wewe. Na Angel. Angel nilikuwa ni kama sielewi, yani anarudi lini? Ni mtu ambaye sijui, wewe hujui anarudi lini, kwa sababu naona tu ni mtu ambaye anachukua muda sana. Na hili swali linakuwa linaniumiza sana kuhusu Angel. Hii ilikuwa ni muhimu tu mimi na wewe tufike tu mwafaka, tukubaliane bwana, hapa ni kufunga tunarudi kukaa tu nyumbani kule. Ilikuwa ni wazo zuri sana ambalo naongea mimi.
Hivi wewe je? Wewe unafanya kazi saa ngapi?
Achana kazi kwanza. Mimi ninachozungumzia hapa nazungumzia point ya Angel. Kurudi kwa Angel hapo. Kwa sababu naona tu muda unazidi kwenda. Angel arudi, hatuoni miss call, hatuoni simu yoyote. Kwanza mimi sioni.
Nataka kujua unafanyaga kazi saa ngapi je? Yaani wewe kila siku Suzi, Suzi. Suzi, Suzi. Jei, nitoke. Kwani wewe unafanya kazi saa ngapi wewe?
Suzi, hivi unajua siku zote kuku kienyeji huwa hachoshi.
Kivipi?
Mimi sio mjinga kuhangaika na mabroiler broiler kule mtaani.
Maana yake
Namaanisha uwepo wako wewe kwangu mimi ni muhimu sana. Sitaki nihangaika hangaika barabarani. Na ndio maana kila siku niko hapa.
sijakuelewa vizuri.
Suzi, hebu naomba nielewe. Swala ni kwamba ni hivi. Mimi natamani sana uwepo nyumbani pale. Na naona kila siku dalili hizi za kuniambia za kuhusu Angel.
Naona kama imekuwa ni kama ni wimbo wa taifa. Sijajua ni lengo ni nini hasa kwako.
Hivyo jua nayo kunipanda kichwani. Hmm?
Nakupanda kichwani kivipi?
Unanipanda kichwani, unanipenda? Hmm? Mbona unavyonipanda kichwani? Unanipenda? Sema kama unanipenda.
Mimi nilikuwa sina haja ya kuongelea hilo swala kwa sasa hivi hapa.
Ah ah, nakuuliza je, unanipenda? Okay. Je, wewe si una mpenzi? Laula ndio takiwa umwambie yani kwamba nataka kuishi.
Suzi, hebu sikia nikwambie. Hapa Laula ameingilianaje hapa? Mimi siongelee Laula, ninachoongelea ni wewe hapo kurudi.
Mimi siongee kwa ubaya.
Na mara ya kwanza nilivyomuona tu nikajua kabisa Angel, nilikwambia kabisa Angel mimi namjua fika. Nilijua tu hii itakuwa ni Angel ya mambo.
Karibu.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia hivi, Angel namjua fika. Umeona amekuja na maua. Mimi Angel sijawahi kumuona na mwanaume yote. Na kwa bahati mbaya sasa Angel mwenyewe hayupo. Na hisi hata maua utarudi nayo.
Hai, mambo.
Poa.
Vipi mzee?
Sawa.
Mama Angel.
This is for you. Haya baba.
Sio. Bwana, kwa ajili ya Angel.
Haya ni kwa ajili yako. Naweza nikakaa.
Yeah, karibu.
Okay.
Yeah.
Maua.
Angel. Na mgeni kwa hiyo nahisi tuongea baadaye.
Sawa.
Karibu, karibu.
Asante. Huyu aliyetoka.
Rafiki yangu. Yaani ni familia yani.
Okay.
Familia.
Ah, okay. Nisamee kama nimeharibu mazungumzo yenu labda.
Hata yani tuko tunazungumza tu mambo ya familia.
Wow. Okay. Nimekuletea zawadi hii ni kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya Angel kama ulivyokuwa unasema.
Really?
Yeah, that's for you.
Ah, mazuri sana.
Umeyapenda eh?
Yeah, thank you.
Wow. Unajua nilipokuwa nafanya machaguo, nilipofika dukani kwenye kununua maua, oh my God, nilikuwa nachanganyikiwa, lakini nilipoona haya maua rose nikakumbuka uzuri wako, nikasema wacha nimchukulie pacha wake.
Yeah.
Si unajua wewe nayo ni
Asante, nimependa sana, ni mazuri. Yani, ni mazuri.
kweli.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini haya maua bwana nimeyaleta ikiwa na ombi moja,
Mpiga.
na sio serious sana. Nilikuwa naomba kama itawezekana tutoke mimi na wewe dinner usiku wa leo.
Kweli.
Yeah, sure. Please don't say no.
Wewe unadhani nitakataa?
Wow. Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye tutatoka dinner.
Yeah. Sasa sijajua ni saa ngapi.
Mimi nafikiri labda saa 3 itakuwa vizuri zaidi.
Oh. Okay, sawa yani. Kama upenda kutoka.
Na kwa vile nami pia niende nikajiandae, tutawasiliana itakapofika huo muda. Nitakutumia location.
Sawa. Usijali.
Okay.
Ngoja nianze sijui nivae nini mimi.
Na vaa tu kawaida, vaa normal. Hivyo tu, hata usijali. Wewe pendeza tu. Okay?
Okay.
Basi mimi nikuache.
Bye.
Can I have a hug?
Nikutoe.
Okay. Bye, see you.
Nikusindikize?
No.
Love
Nitajiongoza mwenyewe. Bye.
love body.
Bye.
Ni
Oh.
love body, love body.
Hey, sorry.
Vipi mzee?
Safi. Nakuona sana huko karibu sana Suzi. Hii kama raundi ya tatu hii ya nne. Na mara ya kwanza nilivyokuona nikajua labda una relation na Angel. Lakini nakuona sana leo, nakuona umekuja na vimaua vyako. Kaa mbali. Kaa mbali na Suzi.
Kwa nini nikae mbali na Suzi?
Good. Kijana mzuri sana. Na ungekuwa muelewa hivi ninachokiongea toka mwanzo, tungefika vizuri sana. Cha kukusaidia. Kaa mbali na Suzi.
Labda tuende direct. Who are you to her? Wewe ni nani kwake?
Wewe itakusaidia nini hasa ukijua mimi ni nani kwa Suzi?
I just wanna know kwa sababu natakiwa nijue ni kiasi gani natakiwa niweke mipaka yangu baina yangu mimi na Suzi.
Itakusaidia nini ukijua?
Kama hauwezi kuniambia wewe ni nani kwa Suzi, basi sidhani kama kuna haja ya mimi kuendelea kuongea na wewe hapa. Otherwise, go inside na ukamuulize Suzi na umsi yeye awe mbali na mimi.
Okay.
Lakini sio mimi niwe mbali na Suzi. Hiyo kitu haiwezi kutokea kamwe.
Kwa hiyo kujileta vimaua vyako nahisi wewe ni mwanaume mzuri sana, ni mwanaume bora sana kwa Suzi.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimekuuma sana ndugu yangu.
Haijaniuma na kuonya tu.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Yep.
Kuna msemo mmoja wa henga unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulikuwa na maana kubwa sana. Wewe kama haukufunzwa nyumbani, anapotaka mtu kujua kitu kutoka kwako, hasa chenye faida kwako, na ukashindwa kumjibu, basi ujue madhara utayapata wewe. Haujataka kuniambia wewe ni nani kwake, kwa hivyo sidhani kama nina haja kuendelea kuongea na wewe muda huu. So
Sikia nikwambie, mimi sitaki kuimba ngonjera sana. Wanasema ukitaka kujua vumbi la Kongo, basi jaribu kulipaka, utaona makali yake yakoje.
ilo vumbi unalolisemea wewe, nakoroga kwenye chai na kunywa. Alafu sasa nikusihi kitu kimoja. Nenda ukajifunze namna ya kutisha. Hauniogopeshi. And stay out of my way.
Sawa.
Stay